Okejepha hapati namba.
Mm.
Ingekuwa Okejepha anapata namba kama alikuwa akipata namba Mutale, saizi ingekuwa ni mambo mengine kabisa.
Mm. Bado anasema wachezi,
Yeah.
bado anasema wachezi.
Watacheza, wanatuzuga, wanatuzuga je kutokea, watacheza.
Mm.
Kama wangekuwa wachezi, mbona hawajapeleka barua TFF kwenye kamati bodi ya ligi kwamba hatuchezi? Barua tunaziona mtaani tu kwenye mitandao.
Mm.
Hawa wanatusubiri tuzubae, alafu watufanyie surprise.
Mm.
Mwaka huu ni ng'andu kwa ng'andu,
Kiporo kinachofuata ni dhidi ya KMC hapa hapa Jumapili.
kitalika kitalika.
Kitalika nacho. Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi leo.
Mechi imeisha, unajisikiaje baada ya matokeo?
Yaani hivyo, kwa mfano ukipata mtoto kwenye maisha yako ya ndoa unajisikiaje?
Ni furaha tu.
Si furaha? Basi mimi niko kwenye furaha.
Kiwango cha Don Okejepha.
Okejepha bado anahitaji muda, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao wako sawa.
Hat-trick nyingine ya Jean Charles Ahoua, unamuonaje?
Yule mtoto havumi, lakini wamo mwaka huu pia, na ndio kama kweli wamefanikiwa, wamepania hivyo, itakuwa ndio mwisho wa Yanga.
Unaamini nani anabebwa kwenye hili?
Naona hilo swali tuulize walioandika barua serikalini.
Au si mdau na mfuatilia mchezo?
Mimi sina jibu, sababu nikitaka kutafakari sana, kuna timu 8 zimedhaminiwa na mtu mmoja, sijui ile timu ibebwi, na matokeo ya zile timu 8 mmeyaona. Ukiacha hiyo, kuna magoli yameshafungwa yaliyoko nje ya uwanja, sijui timu ibebwi. Kuna magoli yamefungwa mpaka ya mkono, sijui timu ibebwi. Watu wameshachukua timu wakaziweka mahali wakazilea mpaka siku ya mechi wakaingizwa uwanjani kucheza, sijui timu ibebwi. Kuna watu wamelazimisha timu zitoke kwenye vituo vyao waje wacheze mahali wanapotaka wao, sijui nani. Ile ripoti iliyotoka, kama hao walioandika ile ripoti kwamba kuna timu zinabebwa, kama hawajajiweka na wao, basi itabidi tuwaulize kwamba wanafikiria kutumia nini.
Kwa Yanga pia wanabebwa.
Natumaini nimeshafafanua. Ile ripoti inatakiwa iwekwe wote pamoja na wao wakiwa ndani,
Kadi nyekundu kila mechi ya Simba lazima itoke.
sio kadi nyekundu na penalty juu. Umesahau ukasema dala negative. Mimi pale ilikuwa kwenye upande wa kusherehesha, kwa hiyo napenda kukanusha na nimeshakanusha tena, sikumaanisha, nilikuwa nafurahisha.
Hawachezi tarehe 15, wataenda Rwanda, wamealikwa kwenye uzinduzi wa uwanja wa Rayon Sports.
Mimi ninaitwa Shabani Ramadhani Kamwe, sawa? Wasipocheza muje muninyoe, sawa? Wale muninyoe nywele zangu, kiani hizi sizinyoi mpaka tarehe 15 ifike, ili wapatikane mtu akuja kuninyoa.
Unyoe nini?
Wale wanatutoa kwenye mchezo ili tuzubae, alafu baada ya kuzubaa waje watushtukizie wafanye mambo yao. Lakini mwaka huu ama zao ama zetu. Umesikia kule wameshaambiwa wanabana nini? Wanabana pua, hatuchezi. Umesikia huko bungeni jana, kuna mtu kaambia mtu mzima anasita anasema nini? Hatuchezi. Hiyo ni ishara kwamba tutacheza.
Kwa hiyo unaamini Yanga ataleta timu kwa namna unavyowaona?
Sio ombi, sio ombi, ni amri. Hiyo sio ombi, ni amri. Sijawahi kuona mahali mechi Yanga na Simba wamesusiana kuitana uwanjani, haijawahi kutokea. Hii itakuwa ni mara ya kwanza na itakuwa ni historia. Mmoja wa wachezaji bora anaotegemea atakuwa ni yeye.
Tatizo la kuruhusu magoli kwa Simba bado limekuwa linaonekana ni tatizo kubwa sana.
Kwanza lazima muelewe, hakuna timu isiyofungwa. Hiyo timu isiyofungwa ni timu gani? Barcelona juzi amefungwa, silikuwa mmoja timu kubwa. Jana Arsenal amefungwa, si timu kubwa. Kwa nini Simba akifungwa hata goli moja mnashangaa, mnahoji? Kwani Simba wao nani wasifungwe?
Inategemea na aina gani ya goli. Ile unaona kama ni goli la kizembe sana.
Yaani hakuna, na ndio maana uzembe unaosababisha magoli yawepo. Bila uzembe hakuna magoli. Kwa hiyo panapofanyikana mistake, panapopatikana mistake mahali ndipo watu wanapotumia. Mbona sisi wamecheza mchezo, wamesababisha penalty, tunapata penalty. Kwani wamesababisha uzembe wa magoli, tunapata magoli. Hiyo ndio sehemu ya mpira.
Kama ulichokiongea ulimaanisha kwa maana ya ili Simba waende au wachukue kombe, uko tayari kutolewa kafara, na tumeona clip yako mwanao Ally Kamwe ameishia kwenye peji yake Instagram akisikitika kwa kile ulichokizungumza.
Hichi kitu watu wamekiongea sana, lakini nataka niulize, yule aliyosema kwamba Abudu sehemu za siri alibondwa, yule aliyosema anaweka mke wake rahani alimtoa. Huu ndio mpira. Hizi ni meseji za mpira. Mpira bila nani chagizo hakuna mpira. Mimi nikatolewa kafara kwa ajili ya Simba miaka 60 hii, nikatolewa kafara kwa ajili ya Simba, nataka nini? Ile ilikuwa ni chagizo la mpira. Sema sasa tatizo la wapenzi na washabiki, kila kitu wanachukulia positive na penalty. Ndio mfumo wa mpira unavyotakiwa. Kadi nyekundu iko kisheria, penalty iko kisheria, yaani vitu vyote viko kisheria. Sasa kama mnakataa kwamba Simba pakitokea mtu akutoa kadi nyekundu asipewe, waandishi mseme kwamba Simba mtu asipewe kadi nyekundu, Simba kadi ya njano isitoke, Simba penalty asipewe, ili labda matakwa ya watu wanayohitaji ya malengo yao yatimie. Lakini kadi nyekundu ni sehemu ya mpira, penalty ni sehemu ya mpira, ni kati ya sheria 17 za mpira. Sijui sasa tunachokishangaa nini.
Hakuna mzee kama leo umepagawa, ulikuwa unamshangilia Joshua Mutale Budo.
Mimi na mapenzi yangu yote ya Simba, mimi Mutale mbali na anatuonyesha kwamba anacheza, lakini simkubali Mutale na wala hawezi kutufikisha nchi yake, hawezi kutufikisha nchi yake.
Eh? Umkubali Mutale,
Mimi sije kumkubali Mutale hata siku moja. Tangu alivyoanza kuleta mambo ya ajabu, sije kumkubali Mutale, wala sipepesi macho, sije kumkubali Mutale.
lakini mecheza vizuri.
Wanataka tu usajili mwingine hao bwana, lakini hakuna Mutale, sije kumuelewa, sije kumuelewa.
Je, kumuelewa. Sawa, shukrani.